ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ameendelea kutuneemesha nazo. Neema ya Uislamu, neema ya afya, neema ya uhai. Kwa kuwa wengi wetu tumezaliwa tukiwa Waislamu, ule binadamu unatuambia na kuona Uislamu ni kitu cha kawaida. Mtu haoni kwa kitendo cha yeye kuwa Muislamu ana neema kubwa sana. Ukitaka kujua ukubwa wa neema ya Uislamu, waangalie wale wanaoitwa al-mustafain al-akhyar, wale vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala aliyowateua. Wao walitamani neema ya Uislamu kwa watoto wao, walitamani neema ya Uislamu kwa wake zao, walitamani neema ya Uislamu kwa wazazi wao waliowalea. Fa aba Allah, lakini Mwenyezi Mungu alikataa. Nuh alayhi salatu wasalam, yeye ndiye abul anbiya'i war rusul, yeye ndiye baba wa manabii na mitume. Na tunasema hivyo kwa sababu asili yetu sote inarejea kwa watoto watatu wa Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam. Nuh alikuwa na watoto wanne jumla. Mtoto wa kwanza jina lake alikuwa akitambulika kama Kanaan. Mtoto wa pili Sam. Mtoto wa tatu Ham. Mtoto wa nne Yafith. Kanaan ndiye aliyekuwa yule mtoto fedhuli jeuri, asiyekuwa na adabu kwa mzazi wake. Baba yake alimwambia, ya bunayya arkab ma'ana, mwanangu njoo upande pamoja na sisi katika hili jahazi. Mtoto anamjibu baba kwa kumwambia, saawi ila jabali ya'simuni min alma, baba, mimi nitaenda kukwea kile kilima kitanihifadhi na hiyo gharika unayoiita ya Mwenyezi Mungu. Mzazi anamwambia mwanaye, la asima al-yawma min amri la, mwanangu sikiliza bwana, mimi baba yako nimekutangulia, lakini mimi baba yako ni mtume, hakuna atakayesalimika leo na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto anakuwa jeuri, anamwambia baba, sikiliza bwana, mimi kile kilima nakiamini, nitaenda kupanda kile. Allah subhanahu wa ta'ala alipoona hiwar, majibizano ya hoja kati ya mtoto na mzazi, akaingilia yale mazungumzo, akamwambia ya Nuh, innahu laysa min ahlik. Nuh, sikiliza bwana, huyo sio katika watu wako, huyo sio mwenzako, sio mwanao. Innahu amalun ghairu salih, anachokifanya ni utovu wa adabu. Fala tukhatibni fil ladhina dhalamu innahum mughraqun, usiniambie lolote kuhusiana na hao waliozidhulumu nafsi zao. Nuhu, nakwambia watazama, hata kama mwanao atazama. Hala bainahuma almawj fakana min almughraqin, likawatenganisha kati ya mzazi na mtoto wimbi moja kali sana, akawa yule mtoto wa Nuh alayhi salatu wasalam yu pamoja na wale waliozama katika gharika. Nuh alayhi salatu wasalam alitamani neema ya Uislamu kwa mwanawe wa kumzaa.
Fa aba Allah, Mwenyezi Mungu akakataa. Nuhu alayhi salatu wassalam alitamani mkewe awe Muislamu. Nuhu alayhi salatu wassalam alitamani mkewe awe nani? Muislamu. Fa aba Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akakataa. Mke wa Nuhu alayhi salatu wassalam ndiye ambaye alikuwa anatoka anaenda kuambia mashoga zake, inna Nuhan la majnun. Nye jamani, mume wangu chizi. Inna Nuhan la majnun, mume wangu dishi limecheza. Mke wa mtume huyo. Nuhu alitamani apande katika lile jahazi na mkewe, fa aba Allah, Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akakataa. Manake alitamani neema ya Uislamu mke wake aipate aokoke na yeye, lakini Mwenyezi Mungu alikataa. Mke wa Lut alayhi salatu wassalam ndiye alikuwa anatoka anaenda kuambia wale watu mabasha kwamba jamani, sikilizeni, kuna mahensamu wameingia katika nyumba ya Lut alayhi salatu wassalam. Nyie wenye michezo ile, nendeni sasa, leo mahensamu wazuri upe. Kumbe wale walikuwa wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala aliowapeleka kwa Nabii Allah Nuh, alikuwa ni Jibril na wenzake. Mke mtu anaenda kuambia watu, jamani, nendeni mkawafanyie watu ile michezo yenu, wakawafanyie malaika. Jibril na malaika wenzake wako ndani, wanasikia kelele na Lut anasikia kelele nje kule. Anawaambia jamani, sikilizeni, naombeni muda kidogo nikazungumze nao. Kwenda kule nje anawaambia jamani, shida yenu nini? Wakamwambia Lut, sikiliza, tumesikia kuna mahensa nyumbani kwako, ndani kwako, si turuhusu tukafanye mambo yetu tuondoke. Lut anawaambia haulai banati in kuntum fa'ilin. Jamani, kama mnataka wakina mama watoto wa kike hao hapo nitakuozesheni muwaoe. Wanamwambia Lut kwamba Lut, sikiliza bwana, sisi wakina mama mabinti zako si tumewaona bwana, si shida yetu wale wanaume au wanaume waliokuwa ndani ndo shida yetu sisi. Jibril anasikia hayo maneno akamwambia, ya Rabbi astadhinuka, Allah subhanahu wa ta'ala nakuomba unipe kibali niwape trailer tu la adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Jibril, adhabu yao niliyokuagiza ni kesho. Akamwambia ya Rab, mimi leo nataka niwape tu trailer, adhabu kesho ya Rab. Akamwambia fanya unachotaka kufanya. Fadharaba wujuhahum bitarafi janahi, akawapiga katika nyuso zao na ncha ya ubawa wake Jibril. Fa idhahum yatahassasun, wakawa hawawezi tena kuona, wanapapasa, wanatafuta pa kushika kurudi walikotoka. Sallu ala alhabibi Muhammad. Na ilipofika asubuhi, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia ndani ya Qur'an, ja'alna 'aliyaha safilaha, tuligeuza juu kukawa chini na chini kukawa juu. Fa amtarna alaihim matara fasaa matarul mundharin, tukawashushia na mvua ya mawe. Tena ile mvua, yale mawe yalikuwa na jina, kila jiwe lilikuwa lina jina maalum, shoga fulani bahasha fulani, shoga fulani bahasha fulani. Leo wa magharibi wanataka kuhalalisha uchafu kama huu, wanatumia kila aina ya mbinu kutaka watu wawe mashoga, na wameenda zaidi kutaka mpaka wanaoitwa viongozi wa dini na wao wawe mashoga, kwa kuwashawishi kupitia maokoto. Kupitia nini? Maokoto. Namfuata kiongozi wa dini, bwana, tuna jambo letu Ikwiriri huko, kuna 500,000 hapa. Wanaenda wanakupeleka katika eneo fulani, unalala, wanakuletea vitu vyao, unatumia, unaona kawaida, mwisho unajisikia na wewe unataka.
Wanakushughulikia na wanakuambia kabisa, bwana wewe, habari ya kupinga ushoga marufuku, usizungumzie. Jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitokomeza mji mzima. Leo watu wanataka watu wawe katika hali kama hiyo. Tuwe na mtu anaingia msikitini au tunakuwa naye katika hadhara, kumbe bwabwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na hakuna namna ya kuwahifadhi vijana wetu zaidi ya kuwafundisha mafundisho ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lut alayhi salatu wasalamu alitamani mke wake, na mke ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja kama ndiyo godoro la kulalia, as-sahib bil jamb, si ndio? Kama mtu hana mke manake analalia chaga. Sheikh Ali Mavitus. Kama mtu hana mke analalia nini? Chaga, kwa sababu mke Allah subhanahu wa ta'ala kamtem kama ndiyo nini? Godoro. Na katika maaradhi nyingine ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema hunna libasun lakum wa antum libasun, kwa maana mke ndiyo shuka la kujifunikia. Siendi kwenye balagha, sawa? Katika dhahirul maana mke ndiyo shuka la kufanya nini? La kujifunikia. Alitamani mkewe awe Muislam aokoke, lakini aballah, Allah subhanahu wa ta'ala alifanya nini? Likataa. Ibrahim Khalilur Rahman, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah subhanahu wa ta'ala alimfanya Ibrahim kuwa ndio nani? Rafiki yake, kipenzi chake. Ibrahimu alitamani neema ya Uislamu kwa baba yake Azar aliyemlea, fa aba Allah, Mwenyezi Mungu alikataa. Mtume Muhammad alitamani neema ya Uislamu kwa ammi yake Abu Talib. Wakati Abu Talib yupo katika ramak, yupo katika pumzi za mwisho, Mtume anamwambia ammi yake, kul la ilaha illa Allah uhajuka inda Allah. Ammi yangu sema la ilaha illa Allah, nitakutetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatokea Abu Jahal anamwambia, ya Aba Talib atarghabu an millatina, ewe Abu Talib unataka kuachana na mila yetu? Akafa katika mila ya nini? Ya Abi Jahal. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mazala fi dahdahin min nar walaula ana lakana fi darki al-asfali minan nar, yupo katika fukuto la moto wa Jahannam, na lau kama sio mimi kuwa mwanaye aliyenilea hivi sasa angekuwa yupo katika tabaka la chini la moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wewe Mtume huna mandeti ya kumuongoza unayemtaka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza anaye mtaka. Kwa hiyo wajibu wetu ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya nini? Ya Uislamu. Nongwa. Kuna mtu asipotajwa maulidini shekhe anakuwekea nongwa katika utambulisho. Mtu hajatambulishwa anafanya nini? Anaweka nongwa. Kuna siku moja nilikuwa nimetoa mawaidha eneo fulani, sitaji eneo gani. Kuna mtu akanifuata, Sheikh Singa, mawaidha yako mazuri sana, lakini ulichokosea tu mimi hujanitaja bwana. Hujafanya nini? Hujanitaja. Unaona? Sasa hii changamoto, hii nini? Changamoto. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo, wajibu wetu wa kuumbwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.